Tanzania ambao wanafuatilia mubashara. Leo ni matukio back to back kuelekea tamasha kubwa la wiki ya wananchi siku ya kesho ambao ndio kilele chake. Sasa hivi tunaye hapa mbele rais wa klabu yetu Engineer Hersi Ali Said, lakini pia tunaye afisa mtendaji mkuu Andre Mtine. Tunao pia wageni wawili kutoka taifa la Uholanzi. Tunaye Tim van der Weijden, lakini pia tunaye Stefan Waga ambao wametoka Uholanzi. Kwa nini rais wa klabu ya Young Africans yuko hapa? Kwa nini tuna wageni kutoka Uholanzi hapa? Nichukue fursa hii kumkaribisha sasa CEO wa klabu ya Young Africans kutugea brief fupi ya kinachoendelea siku ya leo. Karibu.
Habari za mchana, salam alaikum. Once again, Young Africans are pleased to share with you innovations taking place in the club to enable us to escalate to even higher standards. I don't want to take anything away from this wonderful surprise we have for you. So I would immediately like to call upon the president of Young Africans Football Club, Sports Club, Engineer Hersi Ali Said.
Habari za mchana wanahabari, wale ambao mko hapa mkiwa mnarusha matangazo haya moja kwa moja, lakini pia kupitia Azam TV ambayo nao pia wako live kwa ajili ya kurusha mkutano huu wa wanahabari. Kama alivyoeleza mtendaji wetu mkuu, leo tunakutana hapa kwa ajili ya tukio moja kubwa na tukio la kiteknolojia ambalo Club ya Young Africans inakwenda kuchukua hatamu. Pembeni yangu kushoto kwangu tuko na wageni wawili. Wageni hawa wanatoka kwenye taifa la Uholanzi na wanakuja hapa wakiwa wanaiwakilisha kampuni kubwa ya teknolojia inayoitwa Blackbirds ambayo ina makazi yake makuu katika mji wa Rotterdam katika nchi ya Uholanzi. Na kampuni hii ya Blackbirds inakwenda kuingia makubaliano na klabu ya Young Africans katika kuongeza utimamu na utayari wa kiteknolojia. Wote tunafahamu dunia ya sasa inakwenda kwenye teknolojia, na teknolojia imekuwa ni kifaa muhimu sana cha kufanya analysis, cha kufanya mapinduzi ya kidigital, lakini pia kitu ambacho kinaweza kupa mafanikio yanayotokana na informations ambazo unazikusanya, na teknolojia hiyo ikakupeleka kwenye hatua kubwa zaidi ambazo sasa kama club tunataka kuziendea. Kiufupi, club ya Young Africans inakwenda kuingia makubaliano ya kutengeneza AI, Artificial Intelligence ya kwanza kwa ajili ya idara ya football katika ukanda wetu wa Afrika. Kampuni hii ya Blackbirds ni kampuni ambayo imejiestablish vizuri katika nchi ya Uholanzi na imeweza kutengeneza AI solution kwa football katika ukanda wa Ulaya. Na moja katika timu ambazo zinanufaika nayo ni timu ya Feyenoord ambayo iko nchini Uholanzi, na yenyewe imenufaika na mfumo huu wa AI ambao umetengenezwa kwa ajili ya kufanya recordings za information za wachezaji kwenye performance zao, kwenye fitness zao, lakini pia kwenye taarifa za kiafya na vitu kama hivi, kitu ambacho katika ukanda wetu wa Afrika tunakipoteza sana. Na mwisho wa siku AI inaweza kupelekea kujua performance ya mchezaji, ushiriki wake katika mechi, mchango wake katika mechi, either ni wa kiwango kikubwa, kiwango cha kati au kiwango cha chini, na huenda pia ikaweza kuestablish information zitakazoweza kukusaidia kufanya maamuzi kama club, whether kuendelea kupata huduma ya mchezaji au huyo mchezaji anapotaka kuuzwa kuweza kufikia thamani ya kujua mchezaji huyu ana thamani gani. Na AI ndiyo dunia inapoelekea, na sisi kama Afrika kama hatutakwenda kwenye hiyo kasi ya wenzetu ambao wanaenda nayo, namaanisha Europe, tutafika mahali tutaacha nyuma sana, na tukiachwa nyuma there is no comeback, tutakuwa bado tuko nyuma mno. So Club ya Young Africans inakwenda leo kuingia makubaliano ya kudevelop AI kwa ajili ya timu yetu na kwa ajili ya matumizi ya vilabu barani Afrika. Tunapokwenda kuidevelop hii kwa informations ambazo tunazo, itatusaidia kupata hizo outputs ambazo ni muhimu sana, na mwisho wa siku sisi tutabaki kuwa pioneer wa mifumo hii. Na kama mnafahamu pia, nafasi yangu kama rais wa vilabu barani Afrika ni nafasi sasa ya kuanza kushare knowledge hii na wenzetu kutoka Afrika.
Wakati Blackbirds tunafanya majadiliano nao, tayari walikuwa na mfumo tayari ambao wanaotumia Europe, lakini mfumo huo hauwezi kuja Afrika hapa moja kwa moja ukaingia kufanya kazi. Kuna informations nyingi ambazo tunazikosa, ambazo information hizo ni key kwenye decision ya kuitumia AI hiyo. Kwa hivyo tukasema kabla ya kwenda kukopi mfumo wa Ulaya na kuuleta hapa, tunatamani tutengeneze mfumo wetu wenyewe utakaoendana na mahitaji ya Waafrika, lakini pia data ambazo zinatokana na Waafrika ambazo sisi tunaweza tukazikusanya. Kwa hiyo ndio maana tumekubaliana tutengeneze tailor-made customized AI for Young Africans, na hiyo baada ya hapo tutaitumia kwa ajili ya kuendeleza mifumo hii ya kiteknolojia kwa vilabu vingine barani Afrika. Kwa hiyo niseme hii ni historia kubwa kwa klabu yetu, tunakwenda kupiga hatua kubwa kwenye teknolojia na tumepartner na watu sahihi ambao wameshakuwa na utendaji mzuri barani Ulaya. Kwa kusema hayo, niwakaribishe sana wanahabari na nichukue fursa hii, let me take this opportunity to invite you guys from the Netherlands. Welcome to Tanzania. I'm sure you are having a good time here for these few days that we've been here. And Young Africans is going to take our technological level to the next level. Partnering with you, and you have a proven record of doing AI with biggest club in European continent. We are more than happy to partner with you, and we are now inviting you to collaborate with Yanga, understand who we are, understand the information that we have so that we can build AI for Africa. I am sitting also as a chairman of the clubs in the continent. We will take this opportunity as well to share this knowledge as soon as we establish the AI for Young Africans. We will share with the rest of our fellow clubs in the continent, and they are also looking forward for AI. So let me take this opportunity to invite you. Please, the media wants to hear what you have for Young Africans, and they want to know who you are. Thank you very much. You can come and sit here. Sit here. Please come and sit here. That will be easy for you. All the mics.
Thank you.
Mwandishi huyo anayekuja kuongea anaitwa Tim van der Weijden.
Yes, thank you.
Kama upande wa mama wa Van Persie. Tuendelee.
Oh, thank you. Thank you, Mr. President. I'm very happy to be here. It's a pleasure to be here. My name is Tim van der Weijden. I'm the director of Blackbirds in the Netherlands. At Blackbirds, we are helping organizations, football clubs, creating more value from their data with AI. And I'm very happy to be here. Yanga is one of the biggest clubs in Africa. They're going through a very important transformation to be more innovative. So I'm very happy to be at Yanga. Yeah, we are starting a co-creation together with both the technical team as the executive team to see how we can bring our technology knowledge of AI and bring it together with the local passion of football and everything at the club here at Yanga, to see what we can do and to build a solution what's really going to be valuable for a football club as Yanga. And with that, I hope that we can set up a benchmark for African football as well. That will be my dream, and I think that will be very, very nice to have here. So I'm looking forward. Again, I'm very happy to be here. I'm also looking forward to tomorrow, to Mwananchi Day. So thank you.
Thank you very much.
Thank you very much, Tim van der Weijden.
Weijden.
Van der Weijden.
Van der Weijden, yeah.
Van der Weijden. Kizoea zoea na mimi nitachanganya la kwangu. Ali Kamwe Van der White. Bwana, nashukuru sana President wa klabu yetu Young Africans. Nafikiri ndugu zangu waandishi wa habari mmepata kwa uzuri nini ambacho kinakwenda kutokea. Mmepata kwa uzuri na mmesikia details zote namna gani klabu yetu Young Africans sasa inakimbilia huko ambako dunia ya mpira ipo sasa hivi. Tunaposema mpira ni science, hatumaanishi kuulizana zile principle. Tunaulizana vitu kama hivi kwenye football. Teknolojia the more inakuwa, ndivyo timu inazidi kuwa imara. Sasa bahati nzuri msimu huu tumeshakuwa na AI kwenye pitch. Na Mungu amejalia heri, tumekuwa na AI nyingine kwenye teknolojia Kuhakikisha tunajiandaa vizuri kwenye mechi zetu. Kwa hiyo hii ni jambo muhimu sana, na kwa niaba tu ya wanachama nikupongeze president wetu, unapiga hatua kubwa kwenye kuhakikisha klabu yetu inakimbilia huku ambako dunia ya kisasa ya mpira inatakiwa kuwa. Baada ya hayo machache, sasa tuende kwenye zoezi la kusaini mikataba. Mambo kwa ushahidi, mwanasheria wa klabu Young Africans Rashid Kalage, juzi mlimpiga picha mbaya, leo muoteeni vizuri.
Do you want to sit here?
Yes, you can sit here so you can sign it properly.
Yeah, maybe we can switch. Thank you.
Katika maswali itakuja, kwa hiyo mic ziko pale pale.
Your name?
Zoezi la kusaini sasa haya makubaliano kati ya Blackbirds na Young Africans Sports Club. Detail nyepesi. Hawa ni watu wanaomiliki teknolojia ya AI ambayo yenyewe inakwenda kudili na uchambuzi kwa lugha nyepesi wa mambo ya kimpira. Yaani kwa mfano ukiichukua mechi ya mpinzani ukaitia kwenye software yao hawa mabwana, wanakueleza kila kitu. Umeelewa? Fulani humu wamekimbia kilomita 3, hiyo ndio chochoro. Yaani majibu unayapata. Hawa wadanganyi bwana. Ukitaka kuwafunga hao pitieni upande huu. Kila kitu kinakuwa calculated. Mnapiga pasi ngapi? Kulikuwa na kilio kikubwa kwenye mpira wetu kwa maana ya takwimu. Takwimu hazipatikani zile zenyewe ambazo ni sahihi. Yanga inakwenda kutibu hilo kwenye klabu yetu. Mechi ya Yanga ikiisha, tunajua tumepiga pasi ngapi, tunajua tumepiga mashuti mangapi, tunajua details zote. Kwa hiyo hii itaturahisishia pia sisi kwenye improvement ya wachezaji wetu. Tayari baada ya hapo sasa, President, kuna zawadi hapa ya jezi. Kabla ya jezi, msimame kwa ajili ya picha ya mikataba. Mshikiti nyuma kidogo. Yes. Yeah. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana limefanyika hapa, ndugu zangu waandishi wa habari, na tunapokwenda kushindana huko sasa kwenye CAF Champions League huko, tunahitaji taarifa kubwa za kiteknolojia kama hivi. Unampata mpinzani A mpaka Z, teknolojia inakusaidia. Wanapiga pasi ngapi na mguu wa kushoto, nani anapiga back pass nyingi, nani tumfanyie pressing. Huko mbali sana hapa huko jamani.
Beautiful.
Yes, unapata pia zawadi ya jezi ya nyumbani Young Africans. Kesho akija kwenye tamasha kubwa pale, wao wamependeza.
This is for you.
Sasa President, tutawaambia pia Yanga tuna AI yetu kwenye midfield inaitwa Mohamed Doumbia, watamuona kesho akifanya shughuli yake pale Benjamin Mkapa.
Thank you so much. Yeah.
Asante sana, na kufikia hapo President, tumefika tamati na tunawaruhusu ndugu zangu waandishi wa habari kufikia hapo.
Tumemaliza. Nashukuru. Asante sana. Tunashukuru sana.
Bana, kuna maswali? Kuna maswali kweli AI?
Kuna maswali? Yeah.
Basi tuketini viongozi.
Please. Please, you can sit.
Waandishi niwapongeze, mko mbele ya muda. Maanake AI na nyinyi mmeiwahi. Mna maswali kuhusu hii teknolojia. Safi sana. Karibu. Njoo bwana.
Ase, ndugu zangu waandishi wa habari, mambo vipi?
Salama.
Kwa vizuri. Kwa heshima kubwa kabisa nishukuru kwanza kupata opportunity ya kuweza kuuliza swali kwenye platform kubwa kama hii. Sio kazi ndogo. My question is for, my name is James Shabashika from Times FM. My question is for Mr.
Team,
Team.
Tim Van der Weiden, yes.
Uko mbaya, team tu sawa.
As we know that in African football, we have so many clubs in Africa, football clubs. So personally, I want to know, why have you chosen Young Africans?
Sorry, repeat that last part.
why have you chosen Young Africans? They know there's a lot of football clubs in the continent. Why Young Africans?
Sasa tutachukua maswali matatu alafu tutapeleka swali la pili.
Yeah, so that's the first question.
Kwanza tuipongeze Ithibati, umeona kazi yake? Njoo. Pigia.
Asante. Naitwa Petro Mzigo, natokea PMTV. Nitakuwa na maswali kwa engineer pamoja na Van der Weiden. Nikianza kwa Engineer Hersi, ningependa kujua thamani ya mkataba inahusisha fedha ni kiasi gani na itakuwa ni kwa muda gani? Lakini pili, kwa upande wa ufundi kwa waajiriwa wa Yanga wa ndani, kwa maana ya kwamba performance analyst na match analyst, ni kwamba ajira yao inaendelea kwa pale pale Au AI inaenda kuwa replace. Lakini to Mr. Tim, I would like to know the scope of these AI tools that you'll be using, as will it be used?
Mkusanyiko wa vitu vingi ambavyo kazi yake kubwa ni kukusanya data. I'll give an example of a system called Catapult. Naifahamu Catapult? Catapult ni kampuni inayotengeneza movement za wachezaji, data ambazo zinatokana na movement za wachezaji, si ndivyo? Wale wachezaji mnaona wanavaa zile vest zile, ile kampuni ya Catapult ina GPS nyuma, ambayo GPS jukumu lake ni kuhakikisha inachukua movement ya mchezaji katika kile kipindi ambacho ameivaa. Nafikiri mmeshaona. Kwa hiyo ile kwa mfano Catapult itakupa mchezaji huyu amekimbia kilomita ngapi, na inaweza kwenda mbali zaidi ikakupa information zake za kimwili, kwa maana heartbeat zake na vitu vingine, lakini inaweza kukupa pia technologically amekimbia kipande gani cha uwanja, si ndivyo? Kwa hiyo ndio maana saa nyingine mechi imekwisha, unaweza ukasema mchezaji huyu amekimbia kilomita 9 katika dakika 90 ambazo amecheza, lakini hizo kilomita 9 alizokimbia zinawezaje kukusaidia kufanya analysis? Huwezi. It's only data zinazokupa nafasi ya kujua utimamu wake, amekava kiasi gani, lakini technically zinawezaje kukusaidia kufanya performance analysis ya huyo mchezaji? Huwezi. Hicho cha kwanza. Cha pili, kuna program kadhaa ambazo zipo. Kwa mfano Wyscout. Sijui kama mnaifahamu Wyscout. Wyscout ni teknolojia pia nyingine ambayo yenyewe inakupa analysis za mchezaji kwenye mechi husika. Kwa mfano, mchezaji fulani amecheza dakika 90, Yanga dhidi ya Bandari. Katika hizo dakika 90 amepiga pasi ngapi? Complete passes. Amepiga incomplete passes ngapi? Amefanya dribbles ngapi? Successful dribbles ngapi? Zipi ambazo zijawa? Duels amefanya ngapi? Amepiga penalty ngapi? Amepiga kona ngapi? Lakini hivyo vitu vyote bado havikupi analysis ya overall performance ya mchezaji. So with this AI now, you can be able to plug in all the data. Sawa? When you plug in the data, it can give you the proper analysis now. Overall performance, contribution yake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo AI, swali sasa ambalo limeulizwa, je, hii AI inakwenda kureplace watendaji? Hapana. AI is just a tool of analysis. It's an analytical tool. Sio replacement ya manpower. Mtu anayechukua fitness coach ambaye anachukua vest zile kwa ajili ya kufanya GPS na kujua movement za wachezaji ataendelea kufanya kazi ili akusanye data. Performance analyst ambaye anafanya hiyo anaongezewa tool ya kufanya hiyo analysis kwa umakini zaidi, bila kuwa na emotions, bila kuwa na mapenzi, huyu nimpendelee kumrate amefanya vizuri. Hii tool sasa inakwenda kusaidia. Kwa hiyo niwaambie ndugu wanahabari, AI haiendi kureplace watu. AI inaenda kurahisisha kufanya analysis ya individuals katika performance zao, haiendi kureplace watu. Swali jingine limeulizwa kuhusiana na thamani.
Thamani.
Bahati nzuri mradi huu nimeucustomize vizuri sana. Hawa watu they wanted to sell, walikuwa wanataka kuuza hii AI Afrika. Kwa hiyo kwa nafasi yangu nikachukua hiyo opportunity ku negotiate nao waje kuicustomize AI kwa maisha ya Afrika. Wakifanya hivyo kupitia Young Africans, tutakuwa tuna uwezo wa kuwa na AI customized for Africa, na tukifanya hivyo wao sasa wanaweza kupata market katika ukanda wote huu wa Afrika. Kwa hiyo Waswahili wanasema mwamba ngozi huvutia kwake, si ndivyo? Walivyonifuata kama mwenyekiti wa vilabu wanataka kufanya biashara, nikawavuta kwenye ngozi ile ambayo iko karibu yangu ambayo ni Young Africans. Kwa hiyo tunaanza na Young Africans. Mkataba huu hauna thamani ya kifedha. We're not paying Black Birds. We are covering their costs wanapokuja kufanya hiyo process na timu nzima. Kwa hiyo hakuna obligation financially ya kusema kwamba Young Africans itawalipa Black Birds. We are not paying you, there is no financial payment or obligation to you. And this is ndio maana hatujataja hapa thamani yoyote ya kifedha. Isipokuwa tuna develop sisi, tutacover cost za operations na mwisho wa siku Young Africans itanufaika kwa kuitumia hiyo teknolojia namba moja, lakini la pili, hii teknolojia inapoanza kusambaa kwenda kwenye vilabu vingine, sisi pia ni beneficiary. Kwa hiyo hayo ndio financial obligations, ni operation cost peke yake. Limeulizwa swali hapa kwamba how long itachukua kufanya hii AI ikamilike.
We're talking about minimum 3 months. Tutakuwa baada ya wao kuja kufanya data analysis, taarifa gani sisi tunazo kama club? Catapult, yes we have, so we can give them the fitness level ya wachezaji. Wyscout, yes we have, we can be able to give them the informations. But moreover, what informations are we looking at? What informations can AI require for them to do the proper analysis? Hicho ndio kitu ambacho tunajifunza kutoka kwao. Je, tunazo hizo taarifa ambazo zitafanya AI ifanye vizuri? Kama hatuna, we need to build a department. So jinsi gani tunaifanya hii? Sisi kama Young Africans tuna idara nyingi ambazo zote zinahusika. Na idara zenyewe ni idara ya mashindano ambayo mkurugenzi wake yupo Ibrahim Mohamed, yeye ataonyesha timu alizokuwa nazo na competition wanazocheza na information za wachezaji wake. Lakini pia tunayo media team ambayo inaweza kuproduce 90 minutes kwa kushirikiana na Azam TV ambao ni washirika wetu. Tunaweza kuprovide 90 minutes video footages kwa ajili ya kuingia kwenye AI. Lakini la tatu, idara nyingine, tunayo idara ya afya ambayo ni muhimu. AI haifanyi tu kwenye performance ya timu bila kutazama maisha na afya za wachezaji hao, injuries, planning kwa ajili ya recovery na vitu vyote inaweza kuwa ni sehemu ya. Kwa hiyo tunayo idara ya afya ambayo na yenyewe itakuwa na input kwenye vitu. Kwa hiyo hatuna idara maalum itakayofanya AI, lakini idara zote za club zitahusika kwenye kudevelop information zinazokwenda kwenye AI. Nafikiri nimemjibia pia team au maswali mengine ambayo.